Anaweza kuharibu watoto ni mama.
Who can destroy children are women.
Mwalimu mkuu wa watoto ni mama.
A school, a teacher of the child is you, mother.
Unayekaa nao muda mrefu ni wewe. Waweza kuwaponya.
You might heal them.
Na hii mambo ya kuacha watoto na wafanyakazi muda mrefu, tunaua vizazi vyetu wenyewe.
And these things of living things with maidens so long, we are killing our offspring, our generations.
Lazima watoto wako uwe na muda nao.
Your children, you must have time with them.
Na watu wa giza wamejua, wanawake wengi walioendelea, wanawake wengi wanataka familia yao ziwe bora kwa sababu ya kutafuta uchumi huku na huku.
And people of darkness have known. Most women who have developed, most women who are better, because of looking of finances, they are busy.
Wako bize, wanatafuta wafanyakazi, wanawaacha watoto kwa wafanyakazi, na ndoa zinakuacha kwa wafanyakazi.
They are looking for the maidens. They left children with maidens. They left the children to most women.
Kwa hiyo wanawake wengi, adui ameshajua na watu wa giza wanajua, wameandaa watu wasio sahihi kuwachomeka kwenye nyumba zenu.
And have already known, people of darkness have known. They have prepared things who are not right, people who are not right, to put them into your families.
Ndio unajikuta watoto wako ambao umewatafutia mali, mwisho wa yote unajuta, na mali ulizotafuta sio kitu.
You find yourself, your children, whom you have searched for them the possessions, at the end you regret, and the possession that you have searched, nothing, children are nothing, possessions that you find yourself living nothing, life which to another area.
Watoto sio kitu, mali sio kitu. Unajikuta umeishi maisha sio kitu. Mhudumie mume wako mwenyewe, hudumia watoto wako mwenyewe.
Take care of your husband yourself. Take care of your children yourself.
Mambo muhimu yote yafanye wewe.
All important things do on your own.
Kuna mambo usikubali housegirl ayafanye.
There are things do not agree a house girl to do it.
Kuna mambo usikubali houseboy ayafanye.
Don't refuse a houseboy to do them.
Ni mama.
It is a woman, a mother.
Tengeneza mwenyewe kwa mikono yako chakula cha mume wako, chakula cha watoto wako.
Build it by your own hands, a food of your husband, a food for your children.
Sina muda, utakuja kuutafuta muda baadaye na hutauona tena.
I don't have time. You'll find the time later on, and you'll not see it again.
Muda ndio huu.
This is the time, the right time.
Umekuwa mvivu mpaka ukilala.
You become lazy until you sleep.
Mume anaamka kwenda kazini, dada, maji ya kuoga mwekee baba.
The husband is waking up, going to job. A house girl, a shower water for father.
Dada, baba, sabuni imeanguka bafuni, pelekee sabuni.
Sister, house girl, a soap have fell down. Take a soap to your father.
Atapeleka na sabuni nyingine,
She will take another soap to your husband.
kwa sababu mume wako sio malaika huyo.
Because your husband is not an angel.
Ana macho, anaona.
He has eyes. He can see.
Waweza kumtoa mtu kijijini akaanza kuiba ndani ya nyumba yako, mume wako anaona.
You might take someone from the village and start to be nourished in your house, and your husband is looking.
Linda mume wako.
Protect your husband.
Usianze kusema mbona unamwangalia sana, mbona unamwangalia sana.
Don't start to say you are looking at him so much. Why are you looking at her?
Utakwisha.
You'll be finished.
Unaanza vita, wanawake wawili ndani ya nyumba moja, mama mwenye nyumba uwanjani kwenye mpira, mama mwenye nyumba na binti aliyelelewa na mama mwenye nyumba, mpira unaendelea.
You start battles. Two wives in the same house. The mother of the house in the field. The mother of the house and the house girl who was raised with the mother of the house, and the football keep on going.
Wewe mwenyewe umemfungulia milango.
Yourself, you have opened the door for her.
Kuna milango usiruhusu.
There are doors that you should not allow. House girl, the tea for the father.
Chai ya baba, dada,
House girl,
piga pasi nguo yake
iron his clothes.
na singlet yake kidogo inaonekana kama haijakauka vizuri, piga pasi.
And his singlet is not right, iron it.
Atapiga pasi na vingine.
She'll iron even other things.
Milango anafunguliwa na wewe.
Those are opened by you.
Kuna milango, funguo weka kiunoni kwako mwenyewe au kwenye ziwa lako, asiingie.
There are doors. You should put the key under your breast. You should not let her enter.
Kuna mipaka, chola chola
There are boundaries. Draw the boundaries.
chola, sio kumwambia hapa sio kumwambia nimechora mipaka.
Draw. Don't tell that I'm drawing draw your own boundaries.
Chora mipaka yako mwenyewe. Mtu akiingia lazima ajue sheria ya nyumba yako,
If someone enters, she must know the law of your house.
lazima azoee kitu chochote cha baba cha namna hii ni mama tu anagusa,
She must be useful. Anything of father, it is mother only who touches that thing.
kwa sababu usipomzuia kwenye vitu vingine na akaona unamruhusu tugusa, chumbani ingia, fagia.
If you don't stop her, you see that you allow her to touch, enter into the room, sweep.
Ni mvivu mpaka kufagia chumba chako.
You are lazy until to sweep your own room.
Uvivu ni roho.
Laziness is the spirit.
Utakuwa mvivu kufagia chumba, kufuta madirisha, mwisho utakuwa mvivu mpaka kuflush choo chako.
You be lazy sweeping your room and cleaning your windows. You'll be even lazy to wash your toilet.
Utajisaidia, utatoka.
You'll be releasing yourself and come out, and your husband goes and find it to speak this.
Na mume wako anaenda anakutana na mambo.
Kuna vitu mume wako hataki kuviona.
There are things that your husband should not see.
Sababu mume wako anavyokupenda na alivyoona urembo wako, haamini kama unaendaga choo.
Because as your husband loves you and see your beauty, he don't believe that you go to release yourself.
Anajua unaendaga lakini hataki kukubali.
He knows that you go, but he don't want to agree.
Kwa sababu akikubali itamuondolea ladha fulani ya kwako.
But because if he agrees, he will remove a certain taste from you.
Anataka awe hivyo hivyo kama vile ajui.
He wants to see like he don't know.
Sasa wewe unamlazimisha ajue.
Now you're forcing him to know.
Akukute hivyo wakati unaumwa anakusaidia.
To find you. He should find you like that while you're sick, but if you are healthy, let other things end there.
Lakini mambo mengine yaishie huko.
He should not see them.
Usiponielewa leo utaelewa baadaye.
If you don't get me now, you get me later.
Nataka mume wako asipoteze ladha kwako.
I want your husband not to lose taste from you.
Usimtie majaribuni mume wako.
Don't enter him into temptation.
Mlinde.
Protect him.
Kama uko nje ananukia na wewe nukia nyumbani. Sema amen.
If outside they're smelling good and you smell good in your home, say hello.
Hello. Hello.
Hello.
Mnanielewa nyinyi wa mama mnaonisikiliza huko vijijini?
Do you get me, women who are listening to me from village?
Hata kama huko kijijini usikae kijijini.
Even if you are in the village, don't stay like a village person.
Najua wengi wananisikiliza.
I know most of you listen to me.
Safisha zizi la ng'ombe asubuhi, mchana, baba yuko kazini, akirudi asikukute na t-shirt na zizi la ng'ombe na mautomvi ya ndizi.
Clean your manger. When he come back, he should not find you with the bananas.
Akukute unanukia.
He should find you smelling good.
Unampokea kutoka kazini, una mautomvi ya nini?
You receive your husband with dirtiness of bananas.
Mume wako ni mfalme, apokelewi ovyo.
Your husband is a king, is not just being received randomly.
Na wewe uwe malkia.
You should be a queen.
Malkia anajiandaa kumfanya mfalme asikie raha.
A queen is prepared to make a king to feel rest.
Kama mmekubali kuolewa, yakubali hayo.
If you agree to be married, accept those things.
Sio, niko busy na mimi bwana. Uko busy?
No, I am busy. You're busy.
Kuna watu wako busy kumfuatilia huyo jamaa.
They think they're busy following your man.
Wewe uwe busy na vitu vyako.
Just be busy with your own thing.
House girl yuko busy kumbana huyo.
House girl is busy handling your man.
Hana kazi nyingine.
She doesn't have other job.
Sina maana kila usiende nyumbani ukaanza kuona house girl.
I don't mean every house girl. Don't go at home and see house girls.
Nataka uweke tu mipango yako vizuri.
I want just to put your boundaries well or your plans.
Kwa Yesu yote yanawezekana.